Juzi Kitila Mkumbo anasema sisi tuna nini? Tunajitosheleza, hatutegemei si nini. Sasa hata kwa akili ya kawaida tu, Bwana Kitila Mkumbo, mapato ya TRA mnayosema, mnasema mnakusanya trilioni 3 kwa mwezi, na sijui kama ni uhakika. Sasa trilioni 3 mara 12 ni ngapi? Si 36. Ukipata na hicho wanachoitwa magawio ambayo Rania amezungumza hapa kuhusu sijui nini mashirika ya umma, hizo zinaitwa makusanyo yasiyokuwa ambayo sio ya kikodi, makusanyo yasiyokuwa ya kikodi. Mimi nilikuwa na Msigwa bungeni, najua wanasema wanakusanya 75% makusanyo yasiyokuwa ya kikodi na makusanyo ya kodi. Sasa hizo nyingine unatoa wapi Kitila Mkumbo kama sio wazungu wanaokupa? Ndio maana nchi hii kwa miaka Samia ameingia 2021, sio? Kwa miaka yake mpaka leo amekopa trilioni 59. Marais wote tangu Nyerere mpaka yeye trilioni 54. Ziko wapi hizo pesa? Ka SGR pale pale Magufuli alipoiachia hapa Dodoma ndio iko hapo hapo. Na juzi nimeona ameenda kuzindua nyingine kutoka Tabora. Tabora wapi? Kutoka Tabora kwenda Kigoma. Sasa unajiuliza, yani wewe unatoka hapa unaenda kuzindua treni eti ujenzi wa reli kutoka Tabora kwenda Kigoma, wakati hiyo reli ya kutoka hapa Dodoma iende mpaka Tabora haipo. Sasa hii itaunganishwa na nini? Nikisema haya, tukisema haya eti wanatafuta mamruki, wanawapa fedha si na watu wajinga wajinga watutukane, si eti wanajiandaa eti watuletee fujo kwenye chama. Hiki chama kishavuka level ya kuletewa fujo na mtu hiki, na hakuna wa kututisha. Sasa vijana, kama nyie mna korosho ambazo zingeweza kuwazalishia zaidi ya trilioni 20, hebu jiulize kama hizi korosho zingebanguliwa ndani ya nchi, zikazalishwa ndani ya nchi, hivyo viwanda tu hivyo vya Vietnam vimeajiri zaidi ya watu milioni 1. Hiyo chain ya korosho. Tanzania hii tangu uhuru mpaka leo, serikali ya CCM, watu walioajiriwa serikalini, nimemwona mwalimu wangu Gratian Mkoba, si yuko hapa. Watu walioajiriwa serikalini, takwimu za serikali, jeshi, si polisi, si nini, watu 520,000 uhuru mpaka sasa hivi. Wakati korosho tu Vietnam inaajiri watu milioni 1. Yaani hao ni kwenye viwanda, kwenye nini. Hiyo ni korosho ambayo tunayo. Fikiria hiyo ingetuajiria watu hapa. Lakini vile vile hiyo korosho, hizo fedha zingeingia kwenye serikali. Kwa hiyo serikali hii leo haiwezi kuajiri walimu. Kwa nini? Sio kwa sababu shule zina walimu wa kutosha. Ni kwa sababu watakwambia hatuna budget. Sasa wangepata hizo fedha, maana yake wangeajiri tena walimu. Wangepata hizo fedha, tunaenda kwenye zahanati hazina madaktari, hazina manesi, hazina watu wa maabara. Wangeajiri manesi. Kuna vituo vya polisi vinatakiwa huko maeneo mbalimbali, hatuna vituo vya polisi. Tungeongeza polisi, tungeongeza jeshi. Sio kama mnanielewa. Maana yake serikali ingepata mapato zaidi, ingeajiri watu zaidi. Sasa hiyo ni nchi yenye shida ya ajira au yenye shida ya akili ya viongozi? Mnanielewa vizuri nyie? Shida sio ajira. Shida ni nani anaongoza watu kwenda kwenye ajira. Kama una akili ya kufuga kuku, unapewa kuendesha ndege, huwezi.
Huwezi. Hapo nimeonyesha kwenye nini? Kwenye korosho. Zao moja. Magunia ambayo yanabeba hiyo korosho. Mwalimu Nyerere amejenga viwanda. Tulikuwa hapa tunasoma kilimo cha mkonge Tanga na kule Mtwara, akajenga nini? Viwanda pale vya kutengeneza yale magunia, gunia la kubebea viazi, gunia la kubebea magimbi, gunia la kubebea korosho. Mkonge upo, tunaweza kusuka magunia. Mwaka jana tumeagiza magunia ya jute ya kubebea korosho, kubebea viazi, kubebea nini, ya shilingi za Kitanzania, I mean, ya dola milioni 4.4 ambazo ni sawa sawa na trilioni na bilioni 12 za Kitanzania. Kiwanda cha kuchakata kutengeneza magunia kinaweza kujengwa kwa chini ya bilioni 5 na kikaajiri watu wako, na hizo fedha unazotoa nje ya nchi zikabaki zikakusaidia kuajiri watu. Lakini kwa roho mbaya na uwezo mdogo wameagiza magunia kutoka India, alafu nyie hamna ajira, na wanakuambia uende kuwa chawa wao ukitegemea ajira ya uchawa. Ajira ya chawa ni kuramba miguu. Ajira ya mtu mwenye akili ni kujiamini, ufanye kazi, upate kazi kwa uwezo wako, sio kuramba miguu ya mtu, sio kuramba miguu ya mtu. Tuna matatizo ya watu walioko madarakani. Wamepatikanaje? Wamefikaje pale walipo? Je, wanaweza kututoa hapa? Tunaanzisha mgodi mpya pale Sengerema, Nyanzaga, unakwenda kuwa mgodi namba 1. Halifa tafiti pale bana, Tanzania na Afrika kwa uzalishaji, deposit ya kutisha pale. Amepewa nani ule mgodi? Stamico ndio walikuwa wenye lile eneo. Kama serikali ina akili na inawapenda watu wake, you don't just give this kind of potential kwa watu wa nje. You can mine yourself. Tumeona kuna Watanzania wanaweza kumaini hapo. Hata kama hawezi, Mtanzania ambaye yuko humu, ukiwaunganisha ukawapa fedha wakaunganisha nguvu, wanachimba pale. Au kama Stamico inaingia mkataba nao watu, usiingie mkataba wa kutuambia sijui free carried interest, takataka zile alizokuwa anajadili Kabudi, ametoa macho, hajai kuuza hata nyanya. Uongo mtupu. Wewe unajifanya kwamba unapewa free carried interest 16%. Wakati huo huo wewe hauko kwenye bodi ya uendeshaji, wao ndio wanaajiri, wao ndio wananunua vifaa. It's just very simple. Wao wanachofanya, wakienda kununua greda kule nje, wanatengeneza kampuni yao ya kule nje, wananunua greda kwao, kwa sababu wewe si unasubiri faida, huna mtaji uliowekeza pale. Wanasema hii maiki kama tumenunua shilingi 200,000, wao wanasema milioni 1. Madawa kama tumenunua kiasi fulani, watasema milioni 20. Alafu wanakuja uzalishaji tumepata bilioni 10, matumizi tulinunua greda bilioni 2, tulinunua matairi bilioni 3, tulinunua shilingi ngapi bilioni, matumizi bilioni 12. Kwa hiyo tumepata hasara na wote tunadaiwa. Kwa hiyo na wewe unaingia kwenye deni. Tukiwa bungeni tukawaambia hauwezi kupata faida kwenye biashara ya madini kwa ujinga huo. Unachofanya ni nini? Fungua viwanda vya vitu unavyoweza kwenye nchi yako. Moja, viatu, zile safety boots. Tunashindwa kutengeneza safety boots hapa. Hapo Mwalimu alikuwa na viwanda vya bata, si bora, si tunatengeneza viatu Tanzania hapo. Uongo kweli? Hawa wanajeshi hawa, mna jeshi lenu. Jeshi duniani ndio chombo cha creativity. Mnawaacha wanajeshi tu wanakuwa na vibanda. Wape kiwanda cha kutengeneza viatu. Tengeneza viatu, boots. Alafu haya makampuni makubwa ya kizungu mnawaambia kama unakuja kuwekeza kwangu, safety boots zote utanunua ndani ya nchi yangu. Wape mtaji watu wako. Kwa hiyo huyu mtu atalazimika kununua viatu kwako. Ile hela ambayo inatoka hapa inaingia ndani ya nchi yako, hicho kiwanda kinachotengeneza hizo buti zitaajiri watu wako.
Kwa hiyo utapata kodi kwenye kiwanda, lakini cha pili utapata kodi kwa wale wafanyakazi wa hicho kiwanda, pay as you earn. Hivi nyie mnanielewa vizuri? Haya, unaagiza nati, unaagiza bolti, unaagiza misumari kutoka China, unaagiza reflectors, hivyo vile vidude wanavyovaa boda boda, ndugu zangu, kofia ngumu unaagiza kutoka China, alafu unaambia watu ajira hakuna, ajira ni ngumu. Waziri anasimama bungeni, unajua vijana tengenezeni ajira. Ndio maana nikamwambia Kabudi, wewe kama unataka vijana wakaajiriwe, anza wewe. Wewe si profesa, umeshindwa nini? Wewe umekimbia kuja bungeni kuomba ajira kwa wananchi. Anza wewe, jiajiri kwanza wewe. Fungua duka, kibanda, tuone kwamba Kabudi mfano mzuri huu hapa, anauza kibanda na anapata faida. Sasa mgodi kama ule wa Nyanzaga wanakabidhiwa wazungu pale, watachimba, wataondoka, Mwanza itabaki vile vile, hakuna maji, hakuna chochote, na sisi hatutapata ajira. Mnaambiwa aliyeko juu ngoje wapi? Mtangoja milele na mtakufa bila, kama alivyosema Profesa J, mtakufa bila kelele. Haiwezekani. Nchi hii ina matatizo 90% ya kutengeneza, 90% matatizo ya vijana, matatizo ya uongozi, matatizo ni ya kutengeneza. Bila shaka tumeambiwa hapa kijana huyo amepata ajali. Ajali nyingi kwenye nchi hii zinatokana na barabara mbovu. Hizo sio barabara, ni takataka, mashimo kila kona, hazina upana wa kutosha. Haya, bandari hii hapa wamekabidhiwa Waarabu. Kuku mmoja anayetaga mayai ya dhahabu unayemfahamu ni bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu una bandari Dar es Salaam, kuacha alizozitaja mzee zote, ambayo inachukua mzigo wa Kongo, inachukua mzigo wa Zambia, inachukua mzigo wa Malawi, ipo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha hakuna usumbufu kwenye huo mzigo. Kwanza unawatengenezea watu barabara ya uhakika. Mzigo anajua ukiwa unatoka Mexico kuja Marekani, wametengeneza mabarabara ambayo maroli yanapita yenyewe huko, hayaingiliani na magari yoyote. Kwa hiyo ungetengeneza barabara kutoka bandarini Dar es Salaam ambayo magari yakiingia mle, au basi kama huwezi. Magufuli alianza kujenga Kwala, bandari ya nchi kavu ya Kwala, kwamba mzigo wote utoke Dar es Salaam uje kuchukuliwa Kwala pale. Unabebwa kutoka bandarini unapelekwa Kwala. Na pale Kwala Magufuli alichofanya, alikopi alichofanya Mwalimu Nyerere, ameweka eneo la Zambia, eneo la Kongo, eneo la Burundi, eneo la nchi zote zinazotegemea. Kwa hiyo makontena yote ya Burundi yakija, kuna eneo lao specific na kuna mtu wa TRA na kuna kila kitu. Maeneo ya Zambia, maeneo ya Burundi. Ameondoka Magufuli, imerudi mjini. Watu wamechukua ule mji wameugeuza karibia wote ni ICDs. ICDs ni yale maeneo ya kupaki nini? Mizigo. Nchi ina matatizo hii hujawahi kuona. Moja, imesababisha congestion ya hali ya juu sana Dar es Salaam. Magari hayaendi, barabara zinaharibika. Mbili, wanafanya usumbufu wa hali ya juu sana kwa wateja. Unakuta mtu ana makontena 10 ni Mkongo, na mwingine ana makontena 10 ni Mburundi, mwingine ana makontena 5 ni mtu wa Rwanda. Kontena moja la Rwanda linapelekwa ICD iko Mbagala, kontena lingine linaletwa Posta, kontena la tatu liko Vingunguti. Kwa hiyo huo usumbufu wenyewe wa kutafuta kontena langu liko Vingunguti, lingine liko si wapi, lingine anakuta ameingia kwenye kitu kinaitwa storage fee, kwa anaanza kuchajiwa mara mbili. Sasa watu walikuwa wanakuja hapa kwa sababu hawana option. Sasa hivi wazungu wa Marekani wameungana na wa European Union, wanajenga bandari kutoka Lobito mpaka Kongo.
Mzigo utashushwa within 6 hours. Mzigo utakuwa umetoka bandarini uko Kongo. Nani atakuja kukaa hapa siku 24 mzigo wake anausubiri ndio uende? Kwa hiyo this bandari is going to undergo a natural death tusipochukua hatua. Na hiyo bandari ikifa tumeisha. Matatizo yanakuja tunayaona hivi. Vyombo vya habari vya Tanzania vinaandika upumbavu. Vijana wa Tanzania mnaambiwa mpira. Mpira wenyewe hautumiki kuendeleza vipaji. Mpira unatumika kuwachoma sindano ya usingizi. Badala ya kujadili mambo ya maana, mjadili mpira, mjadili si wasanii. Ndio maana juzi wameanzisha sijui miaka 30, sio kwamba wanawapenda wale wasanii, wawatumie wao kuwazungusha nchi nzima, wazime mjadala wa katiba, wazime mjadala wa mapambano, wazime mjadala wa kudai haki, wazime mjadala wa wizi. Wanachukua Simba na Yanga wanapeleka sijui wapi Kizimkazi. Wanataka muwe mnajadili si Yanga imenunua Shirulile, si Shirulile, si nini huko, sijui mimi vitu hivi. Useless, ujinga tu. Ndio maana juzi tulipowagusa, mtu mmoja mjinga anatoka anasema sisi kiburudisho chetu watu maskini ni mpira. Hakuna mtu anayefurahia umaskini. Shenzi time. Watanzania sio maskini. Tunataka furaha ya kuwa na gari nzuri, tunataka furaha ya kulala pazuri, ili tuendeshe magari yetu kwenda uwanjani kuangalia mpira. Hatutaki furaha ya kwenda kwenye mabanda umiza. Wanatumia mpira kuwachoma sindano. Msikubali. Vijana wa Chadema msikubali. Vijana wa Chadema msikubali. Vijana wa Tanzania msikubali. To hell na ujinga wao huo mpaka tutakapopata uhuru wa uchumi. Sasa hivi vita yetu ni kuhakikisha tunatoa hawa watu, tunaweka watu wanaoweza kujenga uchumi wa nchi. Tupeni nchi miaka miwili tu tuibadilishe. Inawezekana. Inawezekana. Na mwisho, nchi hii ni ya kwetu, na vijana mna wajibu na jukumu la kuhakikisha tunapata katiba mpya na mwenyekiti wetu anatoka ndani. Katiba hii hapa ni tatizo kubwa kwenye nchi hii. Ni katiba ambayo ukisoma ibara ya 13 inasema kila mtu ana haki sawa mbele ya sheria. Ibara ya 46 inasema rais hashtakiwi popote. Kwa hiyo huyo rais sio Mungu, sio binadamu, sio. Kwa sababu kama imesema binadamu wote wana haki mbele ya sheria, alafu kuna kifungu kinasema rais yeye hashtakiwi. Sasa huyo sio binadamu. I think waliokuwa wanaandika walifikiria hivyo, si ndio? Kwamba rais ni Mungu fulani au malaika yuko katikati hapa ya binadamu na Mungu, sio? Huyo rais wa nchi hii ana mamlaka ya ajabu. Ndio maana tukimgusa hata jina watu wanatetemeka, tunachukiwa, tunawindwa, tunatukanwa, wanapanga, wanaploti vitu vibaya dhidi yetu kwa sababu rais hajioni kama binadamu. Tulipoenda Ikulu mwaka 2021 nilipewa nafasi ya kusema neno mle, nikasema jambo ambalo lilikuwa wima tu kwamba kuna mambo hayo yametokea hili na hili na hili. Tulipokuwa tunakula chakula pale nje, mtu mmoja ambaye kwa sasa sitamtaja, mtumishi wa Ikulu akasema, unajua rais huwa haambiwi hivyo. Rais unajua huwa anaambiwa ikikupendeza mheshimiwa rais, ukiona inafaa. Kutoka ndani mtu anajengewa mazingira ya kuamini kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo ukweli wa Mungu akikusikia kama mimi namsema hivi, anaona ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana namfanyia. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba mimi binafsi sina tatizo binafsi na Samia Suluhu Hassan, sina ugomvi naye as a person. Nina ugomvi na utaratibu na uendeshaji anaofanya wa nchi yetu. Hapo ndio nina shida naye mimi. Nina ugomvi na wizi wa uchaguzi. Mimi sina shida na Samia as a person.
She may be a good person kwenye mambo mengine, lakini kwenye kusimamia wizi wa uchaguzi na kujaribu kumbambikia mwenyekiti wetu kesi ambaye anajua kwa ukweli wa Mungu kwamba Lissu sio mhaini, anajua hivyo. Unamshikilia mwaka mmoja, mwaka mmoja gerezani. Mimi na Msigwa tumekaa gerezani. It's not a good press. Kwa uongo unamuumiza, unaharibu familia yake, unakamata watoto wadogo wa chuo kikuu ambao ni kama watoto wako, unajua kabisa hawana kosa, kosa lao eti ni kuwa Chadema, unawapa kesi ya ugaidi. Unachukua mtu kama, unaruhusu mtu kama Polepole anachukuliwa, hufikirii mama yake, hufikirii kama na mtoto. Unaruhusu Mdude Nyagali anapotezwa. Unajenga chuki ambayo haiishi leo. Alafu sisi tunaosema tunaambiwa tunajenga chuki. Hivi mama yake Polepole anahitaji mimi nimjengee chuki au wewe umeshamjengea chuki ya kutosha? Mke wa Mdude Nyagali au mtoto wake? Au ukiniumiza mimi, unafikiri ndugu zangu watakupenda? Wanaweza wakakosa fursa ya kukushughulikia leo, lakini kesho na kesho kutwa wakipata mtoto wako, I can assure you watamshughulikia. Nakwambia, tunaposema tuepushe hii chuki, tunaposema rudi, tambua kwamba umepotea njia, rudi nyuma, mwachie Lissu, waachie watu wetu, omba msamaha, ita watu waje wasuluhishe ya mambo yaishe kabla hayajaenda pabaya. Unatuambia sisi ni wabaya. Wale praise and worship timu yao inayokuambia wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, unawaamini. Kesho utakuwa huko madarakani, watoto wako nao watakuwa na madaraka. Siku hiyo utasema ningejua ningesikiliza wale. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.